Karibu sana mfuatiliaji wa G&T Online TV. Baada ya mechi ya jana ya Young Africans dhidi ya Simba, mimi leo nimekuja nimekutana na Juma Ayo, moja ya waandishi wa habari za michezo maarufu sana hapa Tanzania, na tutazungumza naye machache mawili baada ya kuisha kwa mechi hiyo, na tutaona tathmini yake, yeye anazungumza nini baada ya matokeo ambayo yamepatikana hapo jana, Simba akishinda goli 2-1. Bro, mambo vipi?
Bwana safi kabisa, vipi?
Habari ya majukumu?
Tunashukuru Mungu tuko vizuri.
Naona muda umebana kweli kweli.
Muda umebana lakini tunafurahi kwa maana kwamba tupo tunapambana.
Majukumu yanakwenda.
Mambo yako vizuri kabisa.
Bro, jana mechi imechezwa, mechi ya mtani wa jadi kwenye ligi, na Yanga amepoteza goli 2-0. Kwanza kwako wewe binafsi ulitaraji hiki ambacho kimetokea jana?
Nilikitaraji lakini si kwa kiwango kikubwa sana. Niseme tu kwamba watu wengi hakuna ambaye alitarajia kama dabi inaweza kuwa na magoli mawili, lakini hasa kwa upande wa Simba, kwa sababu ukitazama asilimia kubwa watu walikuwa wanaangalia namna ambavyo standing ilivyosimama, msimamo, lakini pia Yanga wakiwa katika kiwango kizuri kwa siku za karibuni, lakini pia unazungumzia miaka 4 ya Yanga kuwa wanaifunga Simba ama wanapata matokeo mazuri dhidi ya Simba wakiwa hawajafungwa na Simba kwenye michezo ya ligi. Kwa hiyo jana kila mmoja alikuwa anaona kwamba tunakwenda kutazama bato kama ambavyo tulitazama katika duru la kwanza, na mimi nilikuwa ni mmoja wapo, lakini mwisho wa siku ushindi wa magoli mawili hasa tena kipindi cha kwanza kwa ni surprise kubwa zaidi tulioona, lakini mwisho wa siku ni lazima tuwapongeze Simba kuwa na kiwango kizuri katika mchezo wa jana, lakini pia kutengeneza standard na setup nzuri ya kuhakikisha kwamba wanavunja rekodi ya kutowafunga Yanga katika michezo ya ligi kuu, lakini pia kupata matokeo ambayo yanawatengenezea mazingira ya kuendelea kupambana kwenye ligi wakiwa wamepunguza alama, lakini kuendelea kuwatengenezea kujiamini kwenda kucheza katika mashindano ya kimataifa dhidi ya Wydad. So tuliona mechi nzuri sana sana, timu zote zilicheza vizuri, na ukiangalia kitakwimu jana Yanga walikuwa juu ya Simba kwenye aspect nyingi, maeneo mengi, lakini Simba walikuwa juu kwenye matokeo, yani goli 2-0. Matokeo ndio yanabaki kuwa story, si kona ngapi wala si fouls ngapi zilizofanyika katika mchezo.
Sasa nataka kusikia kutoka kwako kiufundi, mwalimu Robertinho alifanikiwa wapi na mwalimu Nabi alifeli wapi?
Robertinho alifanikiwa kwanza kwenda kuwa combat, kuwashika Yanga wasicheze mpira. Yanga mara nyingi ukiangalia michezo mingi ambayo wanacheza wanaanza possession na kupossess mpira kuanzia eneo la ulinzi, lakini wanapopossess wanakwenda taratibu kwa pasi nyingi mpaka wanafika kwenye lango la timu pinzani. Jana ilikuwa ni tofauti, unaona mfumo ambao mwalimu wa Simba alikuja nao alihakikisha kwamba Yanga hawawezi kupata fursa ya kuweza kucheza mipira mingi na wakawa na wakaba kwa kasi, na ndio maana jana mipira mingi alikuwa anapokonya mchezaji Mzamiru Yassin, anapeleka kwa Chama, juu ya Chama alikuwepo Baleke. Hao ni wachezaji ambao pamoja na Dennis Kibu ambaye alikuwa ana rotate kulia na kushoto kuwa kuongeza speed, na bahati nzuri walijua kwamba Yanga watakuja kwenye mechi wakiwa wamerelax zaidi kwa sababu ya matokeo ambayo Yanga wanayo kwenye ligi, wamefunga mchezo mmoja tu, lakini pia matokeo ya record ambazo Yanga wamekuwa nazo dhidi ya Simba. Kwa hiyo unaona Simba walikuwa wanataka mchezo, kwa hiyo Robertinho alifanikiwa kwenye mbinu, sio uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, na ndio maana unaona kuna wakati tulikuwa tunaona tofauti mkubwa, lakini kwa maana ya kwenye mbinu Robertinho alikuwa amefanikiwa kuwa old Yanga wasicheze mpira wao wa kila siku ambao unaojua. Lakini kwa upande wa Young African unaweza ukasema walipofeli ni kwanza lazima tupongeze mbinu nzuri za Simba, lakini jambo la pili unaweza ukasema kwamba eneo la juu la ushambuliaji kwa upande wa Young African nilitarajia Fiston Mayele akianza, pengine nyuma yake anaweza akaanza Stephen Aziz Ki ama akaanza Mudathir Yahya, kwa sababu hao ni wachezaji ambao kwenye michezo kadhaa pamoja na changamoto za hapa na pale, lakini bado wanaonekana kuwa na takwimu nzuri, lakini pia wanaonekana kuwa active. Jana kwenye eneo la juu la ushambuliaji aliyeanza ni mtu mwingine ambaye kwangu mimi sio typical kama namba 10 ambaye anaweza kufanya vizuri, ambaye ni Sure Boy. Kwa hiyo inawezekana mwalimu ali mistake kwenye eneo hilo, lakini haiwezi kuwa tatizo sana kwa sababu hawa ni wachezaji ambao wana kariba ya hali ya juu na hizo nafasi kwa nyakati tofauti wamewahi kuzicheza. Kwa hiyo game ilikuwa nzuri, lakini tumpongeze Robertinho yeye kuwa na game plan nzuri ambayo ilimpa matokeo. Kwa hiyo unaona Simba walidhamiria wapate matokeo mapema ili waweze kuwa wameumaliza mchezo mapema.
Baada ya kipindi cha pili mwalimu kufanya mabadiliko kuingia Aziz Ki na Mudathir Yahya, tuliona Yanga wanafungua eneo la mbele, timu inakwenda ina possess na inamlazimisha Simba, inampush kwenda kwenye eneo lake. Tuseme sababu ya Mudathir na Azizi ilichelewa.
Ndio kile nilichokuwa nazungumza kwamba pengine angeanza, lakini mwalimu alivyowezekana alisoma ule mchezo kwamba aanze na waliokuwepo alafu baadaye aweze kuwaingiza.
Na kiukweli baada ya kuwaingiza unaona Simba walizidiwa. Yanga waliongeza nguvu kwa sababu aliingia Morrison, akaingia Tuisila, akaingia pia na Aziz Ki, ambao wote walikwenda kupush, na lengo la Yanga sasa walikuwa wanataka watengeneze nafasi nyingi kadiri wanavyoweza, and it was possible, lakini tunaweza tukasema walikuwa too late. Too late inakuja kwa sababu gani? Kwa sababu tayari wewe unaingiza wachezaji ambao wana kasi, wanataka kutafuta matokeo, lakini for the same time tayari timu yako iko nyuma goli mbili. Kwa hiyo walijikuta wanachangamka, wanasema umekumbuka shuka kumekucha, mlima ni mrefu, lakini tayari Simba wameshajiwekea biashara, walishafanya mapema kabisa katika mchezo. Kwa hiyo ni ngumu kusema walichelewa, lakini unaweza ukawasifu wa Simba kwa kutumia pengine nafasi mapema ambazo waliweza kuzitengeneza.
Juma, Yanga wana mawinga, lakini moja ya mawinga ambao wamekuwa na takwimu nzuri ni Jesus Moloko, na siku ambayo Jesus Moloko anakuwa hana mchezo mzuri ni mara chache sana kuona maeneo ya winga ya Yanga yanakuwa productive. Je, Yanga wanahitaji kuingia sokoni kutafuta winga mwingine ambaye ataenda kuungana na Jesus Moloko, au hao waliopo kina Bernard Morrison kana Tuisila Kisinda bado wanaweza tena kuendelea kutoa kitu?
Hao waliopo wachache ambao wana consistency ya kufanya vizuri, akiwepo Bernard mwenyewe, akiwepo Tuisila mwenyewe. Kwa hiyo kuna haja ya kuingia sokoni kumleta mwingine, kwa sababu mwisho wa siku lazima uwe na watu ambao consistency watakuwa wanakupa kitu ambacho unakihitaji hasa kiufundi. Timu iwe na uwezo wa kucheza na kushambulia. Je, Moloko baada ya kuchoka au kuumia, nani mwingine anaweza kuwa kwenye rhythm na tempo alionayo? Kwa hiyo unaona kuna changamoto, lakini bado hata hao waliopo ambao wamekosa consistency ya kufanya vizuri ni wachezaji wa kaliba ya juu. Morrison ni mchezaji mkubwa, changamoto alizonazo haziwezi kuondoa uwezo wake. Tuisila of course kama amedrop, lakini mimi kwangu Yanga wanahitaji kuwa na striker wa pembeni mwingine mbadala ambaye anaweza kusaidia na Moloko, kwa sababu pia hata mfumo wa Young African wa ufungaji wa mabao amekuwa akitegemea zaidi watu kutokea pembeni. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao wako very strong, very speed, ambao wana accuracy nzuri, lakini watu ambao wana consistency ya kufanya vizuri. Hii sasa inaweza kutengeneza hata akitoka Moloko akiingia mwingine anaingia kwa tempo ile ile, anaendelea kutengeneza na kujaza maji ama kupiga krosi nyingi ili timu iweze kupata matokeo.
Kennedy Musonda ni kama anakuja kama inakataa hivi. Wewe unamuonaje Kennedy Musonda?
Asidhani kama inakuja na kataa, kwa sababu ukitazama jana inawezekana hakuwa na mchezo mzuri sana kwa sababu dabi, lakini hapo nyuma ametoka kufunga. Sasa inaweza ikawa inashangaza, lakini kwa kusema hivyo, lakini ni mchezaji ambaye yuko vizuri. Amekuwa akifungia timu, amekuwa akicreate nafasi. Mechi moja ni sasa kama ambavyo tunaweza tukamjadili Baleke jana kufunga, lakini mechi za nyuma amekuwa akifanya vizuri. Ile ni dabi. Sometimes wachezaji wageni ambao ndo mara yao ya kwanza wanacheza dabi wanahitaji pia muda kujua dabi inataka nini, atmosphere ya dabi, pressure ya dabi. Nadhani hii ndio imemkuta mtu kama Musonda jana, lakini kwangu mimi ameimprove hapa katikati, anafanya vizuri kuliko mwanzo ambavyo alikuja hakuwa yuko kwenye standing nzuri sana.
Kibu Dennis kwenye performance bora sana kwenye mechi ya jana. Tuseme Kibu Dennis yule ambaye mwalimu Robertinho alikuwa anamhitaji ni huyu.
Sisi bahati mbaya tunaangalia matukio. Sisi watu wengi wana rely kwenye matukio. Kibu jana amecheza vizuri. Je, huko nyuma anacheza vizuri? Hilo ndo swali. Kwa hiyo tusirely kwenye matukio. Tanzania ukifanya kosa moja watu wanaweza kukuona kama wewe sio mchezaji mzuri wa milele, lakini watu wanashindwa kusahau huko nyuma umewahi kucheza pia vizuri. The same na hapa hapa Tanzania watu wanaweza kukuona mfungaji mzuri kama umetokea kufanya vizuri kwenye mchezo mmoja ama kufunga aina ya goli zuri, wakati huko nyuma watu walishawahi kukuona kama hufai. Kwa hiyo alicheza vizuri, ni mchezaji ambaye yuko more aggressive, anakimbia, anakaba, anasaidia timu kwenye kuoffense na kudefend, lakini mwisho wa siku lazima sisi tuone kitu kutoka kwake akiwa katika mwendelezo ambao utakuwa ni mzuri. Maana kama unacheza leo unacheza vizuri na kesho unacheza vizuri, ni jambo zuri, sio unacheza mara moja tu. Hiyo kidogo inaleta changamoto ambayo mimi kwangu naona kama siwezi kumpa 100% kwamba Kibu yuko kwenye ubora huo sasa, lakini alichokitoa jana sasa tukione kwenye mechi inayofuata na michezo mingine tuone kwamba ana improve, anakwenda mbele. Sio unacheza mchezo mmoja afu michezo inayofuata unarudi low. Hapo kidogo unaonekana bado una ups and downs, wakati footballers yote ambaye yuko kwenye kiwango kizuri hawezi kuwa na ups and down, hasa kwenye michezo ya mara kwa mara. Inaweza ikatokea mara moja kwenye michezo 10, haiwezi kutokea mara nyingi kwenye michezo mingi.
Golikipa Ali Salum alipewa nafasi jana na ulimuona. Tuseme performance ambayo alionyesha tayari, tuseme anaelekea kwenye lile daraja la magolikipa wale wakati ambao tumekuwa tukafahamu akina Twalibu Msheli, akina Metacha Mnata, analikaribia daraja la juu.
Huyu ni mchezaji ambaye amekaa Simba kwa muda mrefu na ana experience sasa. Nadhani changamoto yake ni kwamba alikuwa hapati nafasi, lakini amepata nafasi, alidaka kwa kiasi chake. Mimi kwenye 10 naweza nikampa 7 ama 8 kwa sababu alipambana, lakini kuna makosa ambayo pia alikuwa anayafanya ya kutema mipira na karibia mipira miwili ambayo ilikuwa na hatari, moja aliwahi akaucheza.
Lakini ubora wake unaonekana moja kwa moja kwa sababu Simba pia hawakufungwa. Lakini jambo lingine ambalo la msingi sana ni namna ambavyo anajijengea mazingira ya kujiamini anapokuwa langoni, hasa kwenye mechi ambayo atmosphere yake kuanzia jukwani ni kubwa kama ya jana. Alicheza vizuri, bado ana safari ndefu, anapakwenda, ana mtu ambaye yuko juu yake Manula, ambaye akipona anarudi kwenye nafasi yake. Maana lazima wao pia watakuwa wanatazama kwamba yeye anajifunza nini kutoka kwa mtu ambaye amemtangulia. Kwa sasa bado ni ngumu, lakini ameprove kwamba kuna kitu anacho.
Tuelekee tu, mimi nataka tumalize. Na tuzungumzie sasa matokeo hayo ya jana. Nadhani yataweza kuwa na athari yoyote kwenye haya mashindano ambayo Simba na Yanga wapo? Yanga ukizingatia yuko robo finali shirikisho, mbio zake za ubingwa na Azam Sports Federation, na Simba ambayo yupo kwa Young Africans kuanzia hapa inaweza ikaathiri mbio zao za ubingwa?
Ubingwa wa ligi kuu
Haya, wa ligi kuu.
Hamna uwezi kuathiri kwa sababu wamepata matokeo ya kufungwa, lakini bado kuna mechi zinazofuata ambazo wakiendelea kuzishinda mechi zilizobaki wanachukua ubingwa. Kwa hiyo haiwezi kuathiri. Lakini Simba pia wako kwenye matumaini, wakiwa wanamuombea mwenzake, anatakiwa aendelee kuwepo kwenye streak ya kushinda michezo. Kuhusu mechi za kimataifa, plan pamoja na mindset ya mechi za kimataifa tofauti na mechi za nyumbani. Malengo pia ni tofauti na mechi za nyumbani. Kwa hiyo bado haiwezi kuathiri chochote. Kikubwa ni namna ambavyo watafanya setup ya kwenda kukabiliana na Wydad kwa upande wa Simba na Yanga kwa upande wa Rivers United. Lakini sitaki kuamini kama matokeo yanaweza kaathiri mbio za ubingwa za kwenye ligi ama yakaathiri mbio za kutafuta nafasi ya kwenda mashindano ya kimataifa.
Tumalize na mabenchi ya ufundi. Imekuwa ni ngumu kwa Mwalimu Nabi kumfunga Robertinho, ni mara ya pili sasa anamfunga na magoli yote ya haraka haraka.
Mimi sidhani kama inaweza ikawa inahoja sana kwa sababu anakuwa na wachezaji wa tofauti, anakuwa na timu ambazo zina falsafa tofauti, ligi tofauti. Nadhani tumjaji kwenye kile alichokifanya akiwa na Simba jana, lakini bado yeye kwake binafsi anakuwa na rekodi ya kuifunga Yanga kwenye michezo tofauti tofauti akiwa na timu tofauti tofauti, lakini kwa jana naona kama alikuwa katika kiwango kizuri. Kwa hiyo baada tuweze tukasema kwamba amekuwa ni kizuizi kwa Yanga, lakini tunaweza tukasema amekuwa na wakati mzuri baada ya yeye kufika Simba, anacheza na Yanga anapata matokeo. Kwa hiyo anatakiwa ku keep consistency katika mazingira hayo ya kupata matokeo akiwa anacheza na timu kama Young Africans.
Mimi nikushukuru sana bwana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Asante.
Mimi nikushukuru sana. Nilikuwa na Juma Ayo, mmoja wa waandishi maarufu sana wa michezo hapa Tanzania. Tumezungumza mengi kuhusiana na mechi ya jana na amezungumza mwelekeo na taswira za hizi timu mbili kuelekea kwenye mashindano yake mataifa, Simba akiwa kwenye klabu bingwa na Young Africans akiwa kwenye kombe la shirikisho.